Uwekezaji wa mipango unahitaji mtu awe mwenye nidhamu na uwezo wa kusimamia. Uwekezaji wa mipango unahitaji mtu mwenye nidhamu na uwezo wa kusimamia. Watu wengi sana leo kikubwa wanachokitafuta kwenye biashara ni mtaji, na wanaamini ukipata mtaji tu umetoka kimaisha, ukipata mtaji tu umetoka kibiashara. Na wengi wana struggle kutafuta mtaji ili wafanye biashara, lakini nataka nikwambie, mtaji hata kama uwe mkubwa namna gani, mtaji hata uwe mdogo namna gani, kikubwa sana kinachohitajika kwenye mafanikio ya hiyo biashara unayotaka kuianza au kuifanya ni nidhamu na usimamizi. Nidhamu na usimamizi. Kinachoua biashara nyingi ni usimamizi. Biashara yoyote ili ifanikiwe inahitaji usimamizi, na msimamizi mkuu mwenye uchungu wa biashara ni mwenye biashara. Mwenye uchungu mkubwa wa biashara ni mwenye biashara mwenyewe. Sasa wenye biashara wengi ni mabosi. Anaajiri watu, anawaweka pale, yeye anakaa tu nyumbani anaulizia kwa simu, mmeshafika tayari, ushafungua eh? Haya, piga kazi, biashara itakufa. Wewe mwenye biashara ndo lazima uwe na mzigo wa kusimamia hiyo biashara, sio kumwachia mtu mnauza naye. Yaani yeye ndo umekaa pale, wewe uko nyuma yake kule, unaangalia tu kinachoendelea, unaangalia anavyowajibu wateja, unaangalia wateja wanavyoongea, unaangalia wanavyoingia, unaangalia vitu vinavyokwenda. You watch.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uwekezaji wa mipango unahitaji mtu awe mwenye nidhamu na uwezo wa kusimamia. Uwekezaji wa mipango unahitaji mtu mwenye nidhamu na uwezo wa kusimamia. Farao, mstari wa 38, Mwanzo 41:38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amefanikisha hayo yote, hapana mwenye akili, naona eh? Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Utekelezaji wa mipango unahitaji mtu mwenye nidhamu na uwezo wa kusimamia. Nawaambiaga mara nyingi nikiongeaga na wafanyabiashara, hata hapa wengi tu, hata kule wengi tu wanaamini hivyo. Watu wengi sana leo kikubwa wanachokitafuta kwenye biashara ni mtaji, na wanaamini ukipata mtaji tu umetoka kimaisha, ukipata mtaji tu umetoka kibiashara. Na wengi wana struggle kutafuta mtaji ili wafanye biashara, lakini nataka nikwambie, mtaji hata kama uwe mkubwa namna gani, mtaji hata uwe mdogo namna gani, kikubwa sana kinachohitajika kwenye mafanikio ya hiyo biashara unayotaka kuianza au kuifanya ni nidhamu na usimamizi. Nidhamu na usimamizi. Kinachoua biashara nyingi ni usimamizi. Basi sisi kwenye maono tunasema katika uongozi, katika Principles za uongozi wanasema ukianzisha huduma kama hivi, mimi sasa nimeanzisha huduma, sitakiwi nijifanye eti bwana mkubwa boss, nalala huko nyumbani nakuja hapa dakika 5 kabla ya kupanda madhabahuni. Nakaa wiki nzima sijui nini kitakachoendelea, nakuja kushtukia tu ile Jumapili. Biashara yoyote ili ifanikiwe inahitaji usimamizi, na msimamizi mkuu mwenye uchungu wa biashara ni mwenye biashara. Mwenye uchungu mkubwa wa biashara ni mwenye biashara mwenyewe. Sasa wenye biashara wengi ni mabosi. Anaajiri watu anawaweka pale, yeye anakaa tu nyumbani anaulizia kwa simu. Mmeshafika? Tayari ushafungua eh? Haya, piga kazi. Biashara itakufa. Kama umefungua duka na umemweka mfanyabiashara wa duka, mtu wa kwanza kufika dukani wala sio yule mfanyabiashara wako, wewe mwenye duka ndio unafika, unahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, nini nini. Anakuja anakukuta pale, unamwambia fagia pale, toa kile, toa kile pale, usiache kile kile kitu. Mbona umekuta umekisahau jana, umeacha kiti nje jana, mbona kulikuwa na kile pale, mbona hii meza imelalaje nje? Kumbe usingekuja wewe mapema, usingegundua kama kuna vitu vinalalaga nje. Wewe unakuja saa 5 unaamini kila kitu kimeingizwa ndani. Wewe mwenye biashara ndo lazima uwe na mzigo wa kusimamia hiyo biashara, sio kumwachia mtu. Mnauza naye, yaani yeye ndo umekaa pale, wewe uko nyuma yake kule, unaangalia tu kinachoendelea, unaangalia anavyowajibu wateja, unaangalia wateja wanavyoongea, unaangalia wanavyoingia, unaangalia vitu vinavyokwenda. You watch. In the beginning, you don't delegate in the beginning. Mwanzoni unasimama mwenyewe. Wakati wa kudelegate ni wakati ambako unaona angalau kidogo kuna vimisuli kidogo vimetulia tulia. Hapo kidogo meli imekaa vizuri, ndio unaachia. Mimi nilipoanzisha WCC nilikaa kanisani mwaka mzima, hakuna Jumapili nilikosa. Sikumruhusu mtu kuja kuhubiri kwamba mimi nasafiri naenda kwenye seminar, naenda wapi, naenda wapi. 2018 yote niijia ndani ya nyumba ya Bwana. Why? Sababu ndo naweka msingi. Lazima niwepo. Wachungaji unaanzisha makanisa, yeye mwenyewe kanisani hayupo. Unakuta huku vitu vinaendelea vya ajabu, anapigiwa tu sema, mzee huku bwana mambo yameharibika, watu wanashikana huku. Hayupo. Hiyo ndo sababu shauku yangu, hata kama ni mkesha natamani niwepo mkesha. Kama ni seli, miongoni mwa watu wanaohudhuria seli, na mimi lazima niwepo kwenye seli. Kwa sababu kuwepo kwangu ndo kunaimarisha kazi, usimamizi, kazi yoyote ile. Hata hii kanisa unaliona hapa, liko hapa, limefika hapa kwa sababu ya usimamizi. Usimamizi ukiwa mzuri, tutaenda vizuri na tutafanikiwa zaidi ya hapa tulivyofanikiwa. Mafanikio yatakuwa makubwa kuliko unayoyaona sasa. Usimamizi. Mimi nisimamie vizuri, wachungaji wasaidizi wasimamie vizuri, wazee wa kanisa wasimamie nafasi zao vizuri, viongozi wa idara wasimamie nafasi zao vizuri. Tunapaa. Tunapaa. Lakini usimamizi ukikosekana, ukawaamini tu washikadau, we mwenye maono, we mwenye biashara, ukakaa mbali, hautafanikiwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.